Karibuni ndani ya 044 TV Kenya. Hapa ndipo na hapa tunachanganua siasa jinsi ilivyo, na nataka niambie vijana kutoka Luo Nyanza na baadhi ya wabunge ambayo wako na kiherehere ndani ya serikali ya William Ruto ya kwamba Mheshimiwa Gavana wa Siaya James Bob Orengo sio mtoto. Wakili James Aggrey Bob Orengo, gavana wa Siaya, ni mwanasiasa ambaye ni mkakamavu, ni mwanasiasa ambaye amekomaa ndani ya siasa. Orengo aliingia kwa siasa kitambo kabla Moi bado ni rais. Orengo anafahamu serikali kushinda Samuel Atandi. Orengo anafahamu serikali kushinda wao vijana wadogo ambao wanamshutumu leo hii kwa sababu wamepewa shilingi 2 na William Ruto. Wamepewa peni 3 na William Ruto kukosoa na kudhalilisha gavana wa Siaya kwa sababu tamaa na ujinga mingi na ukosefu ya kumakini ya kupiga kura. Number 1. Raila Odinga alikuwa kwa debe mwaka 2022, Wajaluo included Atandi na wao vijana ambao wana focus leo hii kusutumu gavana wa Siaya James Orengo hawakujitokeza kupigia Raila Odinga ambayo ni baba yao kura ila kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Leo hii wamefanyisha maandamano kisha wamepewa peni 2 na Ruto, wanasema Ruto ni mzuri, Orengo ni mbaya. Ndugu zangu, usikue kama mtu ambayo haoni mbele ila anaona mguu pake. Yesu Mesia alisalitiwa na mmoja wa wanafunzi wake kwa sababu tamaa, aliamini ya kwamba Yesu hawezi shikwa wala Yesu hawezi sulubishwa. Lakini siku ya mwisho alichukua peni 3 kwa ajili ya tamaa ya usaliti. Ndivyo ilivyo, naona Samuel Atandi na wengineo wanataka msaliti mwanao gavana wa Siaya James Orengo kwa sababu tamaa. Mimi kama mjukuu nataka niseme wazi ya kwamba siasa ambayo tunafanya Luo Nyanza ni siasa ya umaskini, siasa ya peni 8. Tuko na bahari na wabunge waweze kujadili masuala ya maendeleo ya ile bahari ya Lake Victoria. Tuko na bahari ambayo Mungu alitusaidia nayo na akatubariki nayo, natural resources. Sijawahi ona Samuel Atandi akidiscuss masuala ya maendeleo ya Luo Nyanza, ila anadiscuss kudefend governor, kudefend rais na kudhulumu gavana wa Siaya James Orengo. Vijana wenzangu kutoka Luo Nyanza, nimeona kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sufuria Movement Obungo Witch. Obungo Witch na Samuel Atandi ni watu ambao wamekosa maarifa, kwa sababu I believe kwa asilimia 101 ya kwamba Obungo Witch na Samuel Atandi ni watu ambao wamepewa pesa na kuleta ufurugu kati ya James Orengo na wananchi kwa ajili ya tumbo zao. Inaitwa political conman, political blackmail. Wanataka kublackmail jamii ya kwamba Ruto is the best president kushinda marais wote. Wajaluo wenzangu, tusikuwe wapumbavu sana kusulubisha mwana wetu James Bob Orengo kwa sababu peni 2 ambayo tumepewa na William Ruto. Ni aibu kama tunasimama kumkejeli gavana wa Siaya hadi tunamtishia kwamba anafaa kukuwa impeach kwa sababu pesa ambayo imepeana na rais na watu wake kudhulumu gavana wa Siaya. I want to say without fear ya kwamba I know very well haya vijana ambao wanashutumu James Orengo ni watu wamenunuliwa na serikali ya William Ruto, ni watu ambao wamepewa handout. Kama we kijana, Ruto anakujali Luo Nyanza, kwa nini hajakupea PS? Kwa nini hajakuweka kama mwenyekiti wa parastatal? Why anakupea shilingi 100,000 kwenda kubweka yenye haiwezi kukusaidia maisha yako? Kwa sababu anajua kwamba ushuru amepandisha maradufu, akikupea 100,000 haitakufaidi chochote. Ndugu zangu Wajaluo, vijana wadogo, tuheshimu gavana wa Siaya kwa sababu sio mtoto. Orengo amepigania uhuru wa Kenya. Orengo amepigana na serikali muda mrefu. Huwezi kuniambia kwamba Orengo hajui Kenya anafanya. Lazima tukae makini sana. Tutasimama na gavana wa Siaya James Orengo kwa sababu yale Orengo anazungumza ndio kweli ambayo inafaa wananchi kusikiza. Hii siasa ya blackmail. Tulipofanya handshake na Uhuru Kenyatta, tulianza kudhulumu William Ruto ambaye leo ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Wengi walifoka, people like Atandi walikuwa wanafoka wakijibu wabunge kutoka Rift Valley vibaya kwa sababu peni 2 ambayo walikuwa wanapokea kwa wakati ule. The same same way wamerudi nayo pia wakaondoa Gachagua. Leo hii wanasema Gachagua ni mbaya, Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya, Mkikuyu ni mbaya, William Ruto ndio mzuri. Nataka niseme hivi, iwapo itachaguliwa William Ruto 2027, hakuna Mjaluo atakuwa waziri chini ya William Ruto, wale wa ODM. Ninahakikisha kwamba Ruto akichaguliwa kama rais mwaka 2027, Wajaluo watakuwa watumwa kwa sababu wamezoea kukuwa watumwa, kwa sababu hawana akili ya uongozi, wako na akili ya kufanya vurugu ndani ya serikali. Huwezi enda kwa nyumba ya mtu uanze kuleta vurugu kwa sababu tamaa. Ni aibu wakati sisi wenyewe tunafurugana kama jamii, wakati jamii ya Kalenjin hakuna mtu anafurugwa. Seneta wa Uasin Gishu Mheshimiwa Mandago ni jamaa ambako na kesi zaidi ya 1.5 billion, lakini wabunge wote wamenyamaza. Ukienda Kericho County kuna shutuma ya kwamba governor wa Kericho ama governor wa Nandi ameajiri ghost worker, wafanyakazi hewa ambayo kima chao ya malipo ni zaidi ya milioni 17. Wote wamenyamaza. Hakuna mtu ambaye anazungumza ya kwamba gavana wangu ni mwizi. Why now we as Luos tunapigana sisi kwa sisi kwa sababu tumepewa peni 3 na serikali ya Ruto. Sasa tumesahau ya kwamba Orengo ni mtoto wetu. Ninasema nikimalizia kwamba tuwache kufanya siasa ya blackmail yenye saidi jamii wa viongozi ndio wanafaidika. Siasa ambayo tumefanya since 1997 during Moi, Raila kaingia serikali, ndio siasa bado tunaendeleshwa hadi leo. Vijana kutoka Luo Nyanza hawana ajira, hawana company, hawajaajiriwa mahali popote, kisha wanatumika kuleta vurugu kwa manufaa ya watu wachache kule Luo Nyanza. Orengo akipinga, Orengo ni mbaya, Orengo alisaliwa katika kwenye upinzani. Nataka niseme hivi, tuache kukuwa watumwa kwa sababu kosefu ya kujua. Sisi kama vijana Luo Nyanza lazima tuamuke na tuache kubebewa akili na wanasiasa wanayobeba pesa ya serikali ya Kenya Kwanza. Mimi nauliza kwamba iwapo William Ruto anapenda Wajaluo, kuna miradi alizindua kule Lake Kanyabolo kule Kisumu County, miradi ya fingerling ya samaki. Sasa ni miaka 2.5 hakuna jenzi hajawahi jengwa kule Lake Kanyabolo, miradi ambayo ni ya maendeleo. Kwa nini haijakamilika? Kwa nini haijaanzisha? Kwa sababu wabunge wanayotoka Luo Nyanza wanaserve tumbo zao na tamaa zao. Jamii, wapiga kura na wananchi kutoka Luo Nyanza hawana wakilishi kule bungeni, ila wako na waizi, wanyang'anyi ambao wanawakilisha tumbo zao. Ndio maana Lake Kanyabolo haijaanzishwa wala kuna miradi yoyote ambayo inaendeleshwa kwa sababu tamaa ya viongozi kutoka Luo Nyanza. Lazima tubadilishe siasa zetu kama jamii. Tusipobadilisha siasa, tutazidi kuwa maskini miaka nenda miaka rudi, na maandamano mtafanya until further notice. Yesu Mesia atarudi Kenya ama atarudi ulimwengu kama Mjaluo anafanya maandamano kwa sababu hajui ni nini ambaye anafaa kufanya ndani ya serikali. Langu jina ni Mjukuu, na kama ni mara kwanza na kuomba nipe support, subscribe, like, comment. Hapa ndipo 044 TV Kenya.